Unaitwa nani?
Naitwa Martha Mtango.
Martha, okay. Sawa. Kuna kitu kilikuwa kinakusumbua wakati ilikuwa ni Jumapili au ile nyingine nikakuombea. Ni nini kilikuwa kinakusumbua?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Siku ambayo mchungaji aliniombea hapa, sijui wengine mliokuwepo mlikumbuka. Nilichelewa, niliwahi siku ile kuingia kanisani lakini sio sana. Nikakaa maeneo yale pale. Muda naingia pale mchungaji akawa amesimama hapa mbele. Nikasema mchungaji anaonaga watu wanaoumwa, naomba Mungu na mimi anione. Na
Mpigie makofi, mpigie makofi kwanza jambo hilo. Hivi ndio vitu ambavyo nilikwambia ukija hapa ukiwa umerelax utakuwa unajiunganisha na imani. Imani ni kipengele muhimu sana, sio hisia. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Kuna kitu nataka ujifunze kwenye huu ushuhuda. Imani yako itakusaidia kupokea muujiza wako. Lakini Mungu hafanyi mambo ya kawaida. Yeye anafanya kile ambacho ni haja ya moyo wako. Unajua kwa nini watu wengi hawapokei? Hawaamui nini wanataka mbele za Mungu. They don't decide what they want from God. Kwa sababu ukitaka kupokea, kwanza akilini mwako unataka nini? Hilo tu linatosha kwanza Mungu kuanza shughulika na hitaji lako. Huyu mama ameingia hapa ndani, ana shida. Amekaa, anajiuliza, Roho Mtakatifu, si huwa unamtumia mchungaji kuona? Naomba umtumie anione. Nina hii shida. Hebu endelea na ushuhuda wako.
Nilikuwa na tatizo la kubanwa mbavu kama mwezi na siku chache. Nilikuwa nahisi ni corona, lakini nikasema sio corona, siwezi kukiri udhaifu. Nika na rafiki yangu mmoja kazini, na yeye ni mwanamaombi sana, nikawa namwambia naona nabana na mbavu, akaniambia na mimi nabana na mbavu, lakini tusikiri kama ni corona, si tufanye maombi. Basi nilipoingia kanisani,
Tuwapigie makofi kwa ajili ya jambo hilo. Maana kwa sababu sasa hivi watu wanaogopa corona kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu kuliko kitu cha aina yoyote. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ehe.
basi nilipokuwa nimekaa pale nilirudi
Kuna dalili zingine ulizokuwa unazisikia?
ni hiyo tu kubanwa mbavu na kuwa na mafua mara kwa mara.
Mbali. Okay.
Basi nilikuwa nimekaa pale nyuma, mchungaji ukasema kuna mtu anabanwa na mbavu. Kuna mtu akawa anabanwa na mbavu, ukasema sasa mida ya jioni. Nilikuwa kwanza kunyanyuka, lakini kwa sababu nilikuwa nimekaa kule nyuma, watu wengi wakawa tayari wameshafika. Nilisimama maeneo haya hapa.
Kama wewe ni mgonjwa, kimbia hapa mara moja.
Rikariandara.
Kama wewe ni mgonjwa, kimbia hapa mara moja.
Ramasika rabokoria.
Wewe mgonjwa, ninaona wewe unayesumbuliwa na kifua, una ugonjwa wa kifua, kifua chako jana unasikia kama kinabana nyakati za jioni, kimbia hapa mara moja.
Rama yanda Rama mama yekerianda Rama mama yeketerianda ramasika Ribobobo sika rianda ramakoria Rima mama yanda makoria masika Rama yeketerianda ramasika katika jina la Yesu. Robo sika rianda yando robo sika makoria yando robo sika makoria yando.
Yes. Kile ina ugonjwa, pandikizi lolote, mapando yote ambayo adui yako ameyaleta ndani mwako, nauliza moto ukapita kwenye mabega yako, kwenye mgongo wako, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke. Kila pando ambalo adui yako amelipanda ndani mwako, ng'aka, ng'aka kwa jina la Yesu, ng'aka kwa jina la Yesu, ng'aka. Yes, funguka, funguka. Lolote lilokuwa linakufanya ubaki nyuma, chochote kilichokuwa kinakufanya ubaki nyuma, ninakiyeyusha katika jina la Yesu.
Yes. Nasikia ndani yangu Mungu anasema anaenda kujitolea utukufu kupitia hiki ambacho anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Utakuja hapa na ushuhuda. Masekeke. Yes. Mungu anaanza na wewe kibali. Pokea kibali. Mafuta kibali. Mafuta kibali. Mafuta kibali. In the name of Jesus. Funguka. Funguka. Kibali kila mahali, kwenye mikono. Kibali kwenye uso wako. Kibali kwenye sauti. Kibali kwenye biashara yako, shughuli yako. Mungu anaenda kujitolea utukufu na kibali. Yes. Funguka. Kila kitu kilichokuwa kinakufanya ubaki nyuma, mafuta haya ya kibali yapambane nacho, kiharibike. Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika in the mighty name of Jesus Christ. Na kata hiyo minyororo katika jina la Yesu. Yeyuka. Fire in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru. Mama huyo atakuja kusimama kwenye hii madhabahu. Rakaba kasakarama. Wewe unafanya kazi gani?
Nafanya kazi DAWASA.
Unafanya kazi
DAWASCO, DAWASA.
kama nani?
Kama sasa hivi nafanya customer service, lakini sio ambacho nimekisomea.
Sasa kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwako. Utapata kujua.
Baada ya maombi kiukweli nilipokea uponyaji.
Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Kuanzia
Wale ambao tuliwaombea na huyu waliokuwa na bano mbavu na nini tukawaombea hapa, waliopona, hebu nyanyua mkono wako. Ulipona, sije hapo mshuhudie Mungu. Halo? Wewe ambaye ulipona, njoo hapo mshuhudie Jehova. Tunataka kuinua imani za watu. Ninatamani sana watu wasijiunganishe kihisia. Tunataka watu wapokee muujiza wao kwa imani. Paza sauti yako, sema kwa imani. Ehe. Baada ya hapo nini kilitokea?
nilipokea uponyaji. Lakini niwaambie kitu. Nilivyotoka hapa, nilivyokuja sio sana nilivyorudi kwenye kiti. Nilikuja nikiwa sipo karibu sana na Mungu, lakini baada ya hapo kiukweli nilisogea sana karibu na msalaba. Nilikuwa naona wiki nzima niombe kwa ajili ya madhabahu. Nilikuwa nakuja lakini sio sana, ila nilikuwa kila nikiomba naona kama niombe madhabahu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu. Na kila nikizama kwenye madhabahu najiona kabisa nabubujika. Ni kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji.
Na amekuwa mwaminifu kwa ajili ya maombi haya, pamoja na mtoto wake mdogo, pamoja na kutoka kwake kazini, anakuja amechoka, lakini atakaa kwenye kona ataomba. Jamani, tumpigie makofi na vigelegele. Unawaambia nini hao wanaokusikiliza?
Naomba niwashauri kwa wale ambao wanakuja kanisani kimazoea kama mimi nilivyokuwa mwanzo. Hebu mtafuteni Mungu kwa bidii. Mungu anaweza.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Barikiwe sana. Mgeukie mwenzako mwambie acha mazoea. Mwambie mwenzako acha mazoea.
Acha mazoea, Mungu ni mzuri.